We, watu wangu, huyu ni Brenda. Brenda alikuwa anasomea pale Njoro High School. Amini usiamini, ameuliwa na principal wa hiyo shule. Na inasemekana huyo principal alikuwa amehamishwa from Naivasha kwa sababu ya negligence. Watoto wakiwa wagonjwa, anaacha tu wanakufia shule. Eh? Nataka hii ikuwe lesson to all parents na to all teachers. Mtoto hata kama anaumwa na kichwa, pigieni mama yake akuje amchukue ampeleke hosi, kuliko kukaa na mtoto wa wenyewe mpaka anakufia kwa dormitory. So, iko hivi na help me to expose this. Principal wa Njoro Girls lazima akuwe transferred tena. Ameua watoto wengi sana girls, guys. So according to this post, imekuwa tu ya one days ago, ni ya Felicis Marshall. Aya, exposed. Student killed by principal at Njoro Girls High School. Allow me to be brutal in reporting this and call a spade a spade. Brenda Akinyi mwenye nimewaonyesha, Brenda Akinyi Okowa, a Form 4 student at Njoro Girls High School, Nakuru County, left home to school upon school reopening, never to return back to her parents. Weeks after attending her classes, she fell sick and was under the care of school matron, who only kept giving her Brufen without any checkups. As days went by, Brenda's situation got worse, still hospitalized in the school dispensary as a request to go home to her parents and seek better health care fell on deaf ears. The principal and her management team also refused to inform her parents about their daughter's deteriorating health condition. It reached a point where Brenda Okoa was not responding to anything, not food, not drugs. But the unbothered school principal was still determined to see her dead before informing the girl's parents. It was not until late, when the girl was barely alive, when the principal finally decided to inform her parents. They come and rushed their daughter to the nearest health facility, Njoro County Hospital, where they were told they could not help her and she was referred to Nakuru Level 5 Hospital, where she unfortunately passed away. The bereaved parents say their daughter had no medication condition. In school, the girl felt weak and wasn't eating. Were it that the school had given her proper care and informed her parents on time, Brenda would still be alive. Reports have it that this is not the first death to occur at the school. Another girl also reportedly died within the school compound due to the same negligence, and the principal collaborated with the local clinic to hide the truth. The principal was allegedly transferred to Njoro Girls High School due to similar cases of negligence of students at her former school in Naivasha. After parents went on strike demanding a removal, bado anaendelea kuua watoto wa shule. Ministry of Education, do something. Justice for Brenda. So guys, huyu ndio tunaongelelea. Sitaki kuwaonyesha hii picha yenye amekufa due to YouTube policy guidelines. So guys, allow me to read some comments for you. Lakini mimi maoni yangu ni mtoto hata kama ako na tonsils, anaumwa na tumbo, ameanguka, amefanya nini, mtoto aitiwe mamake ama babake immediately. What I know, vile tulipeleka sistangu shule, nilisikia mamangu akiitishwa namba na akaitishwa namba ingine. So mamangu alipeana shule namba 2. Na mamangu akaulizwa, mtoto wako anakuanga na shida, akasema hapana. So hizo namba zitumike. Mtoto ameanguka kwa bafu, pigia mamake simu. Mtoto anaumwa na kichwa, pigia mamake simu, usimpee dawa. Mtoto ako na pneumonia, pigia mamake simu. Usishinde ati unapeleka mtoto shule, ati unapea mtoto Brufen ama Panadol, hapana. Parents should be always informed about their children's health situation while in school, be it at headache, etc. No need of hiding unless there is a blood sucker in the school. There was a time my boy had H. pylori. It was severe but was only given Panadol. Thanks to cook who sneaked him a phone to call back home. We as parents always think our children are safe in school. May my daughter's soul rest in peace. Yeah, sure. That's a cultist teacher. May God protect our kids in school. Sacrifices are done in schools. Cover your children by blood of Jesus. The principal is well known, Illuminati. She's yet to sacrifice more. I've remembered my son's situation, but it came in a dream and reacted faster, only to find that my son was beaten seriously, then taken to hospital later. Ndio akufie nyumbani, but God healed him and I transferred him from that school in Kanyamkango where the principal smokes bangi. What does it cost to call the parents and inform them? Anyway, it's not strange some teachers always take sickness as a joke until it reaches a point where the students is about to succumb. Then they decide to call the parents. In most cases, it's not just negligence, ni sacrifice. Do not allow rastas in school nowadays. Principals do give sacrifice, so check on that, chase that witch from that school. Maybe anatoa sacrifice or something. So sad, those involved in action must be taken against. God, we cover our sons and daughters in school by the blood of Jesus. Ana sacrifice watoto wa watu, ana sacrifice watoto. Ni heri mimi watu waniite niko maskini but siwezi peleka mtoto wangu boarding. Day school arudi nikimuona. Some of the teachers wako kwa cult, especially CRE teachers. Let cover our kids with the blood na si blood to blood of Jesus. Na tuwatrain kuomba wakiwa shule. Remember our parents, keep going. Walimu na anajifanya. I actually work in school as a nurse. If a student is sick, I normally ask kama ako na any medical issue. If yes, napigia mzazi ananiambia. Nikiwa form 1, I was very sick, napelekwa hosi around, tunarudi shule, nililala sick bed for a week. I had to send a friend na nikaandika namba ya my mom kwa pepa, nikampea na 50 bob, aende kwa watch lady hapo kwa gate ampea call morning. My mom was in school, principal ananiuliza, "You called you?" Akasema alikuwa anapita tu around, akaona apitie tu shule. Lucky tulienda na yeye home. Nilikaa hosi for 3 weeks na nilikuwa transferred from that school. So kaa uko na mtoto school, make sure uko na mtu hapo ndani ya shule, hata kaa ni worker tu wa shule, they help a lot. I really don't understand why the school or that idiot called principal don't care about students' health. But when it comes to school balances, school fees balances, they have all the powers to send them home. Vitu zingine sitakangi kufikiria 'cause naumangwa kama ni wangu. Me, I don't hide that idiot. Angejua mimi nilizaliwa wapi. Otherwise, wangu hata homa nipigiwe nimwendee, nonsense.
The principal is a devil. Anawatoa kafara mmoja kwa mmoja. Anafaa atoke. If my child is sick and in school na anyimwe leave out, atoke aje nyumbani nimpeleke OC ndio nifanye case vizuri na hiyo shule. Very sad. Why should teachers always assume the students are lying when they are sick? Feel bad. It's better to observe them. But akienda nyumbani faking, si aende watoto ni wetu. Huyu ako Illuminati. God saved my daughter. I heard her calling me in my dream. Very early in the morning I went to school and found her in critical condition. Nilimchukua nikampeleka hospitali. After that, nikakaa naye nyumbani for 2 weeks until she was fine. After that, nikatafuta mwalimu mmoja ambaye nilikuwa napigia anytime. We? Woye pole, huyo principal afanyiwe justice na wazazi. I will always teach my kid wakiona ugonjwa imezidi, they can sneak out wakuje nyumbani. Mtoto kama anajifanya, mwacha akajifanyia wazazi wake. This is wrong. Stupid decision made by instructions. Wangu alipata na mafua akaambiwa akunywe maji baridi. We have nuts, not nurses in school, in some schools. Pole to the family. God watch over our children in school. We as social media tumesoma ujumbe, yes, but So sad, the principal achukuliwe hatua. Lakini Njoro Girls na hiyo dispensary kulalishwa tu na nurse ajui shit. We suffered yo. Shule yao wana plait nywele. Anakatalia mgonjwa na yeye si daktari ana nini. Blood sucking is over the world. Nowhere is safe, including schools. God cover our children by the precious blood of Jesus. Huyo kwani ni Illuminati? Parents be on check. Huyu mwalimu anafaa afuatwe. Hiyo msichana tafadhali, justice for this innocent soul. An eye to eye. Pole, poleni wazazi, hiyo ni devil worshipper. So guys, what do you think about it? Eh? Ama ana sacrifice watoto huyu principal. Sahi people are evil juu. Tell me why we ni mama na unaacha mtoto wa wenyewe hivi shule. Something is not adding up. And to make it worse, first time mtafute pastor mzuri, mpeleke hiyo ofisi muone huyu ni Illuminati. Wazazi fanyeni jambo kabla amalize watoto wenu. Huyo ni wa Illuminati anapeana. Sacrifices all over, nothing like sickness there. Huyo alikuwa kwa masheto, anatoa watoto wa watu. So sad indeed. My condolences to the family. Maybe he is an Illuminati. Kwani wanatolewa kafara. God protect our children. Kwani ni wa devil worshipper. He is sacrificing students. Some of boarding schools, kwanza public, hukua mbaya. Dawa ni chumvi na Brufen almost week ukikunywa hizo vitu na hawataki mzazi ajulishwe. Parents, you should avoid taking your kids in boarding school. Huyu anatoa watoto kafara, labda pole kwa familia yake. Ako kwa Illuminati ashikwe. Is she a devil agent? What was wrong informing the parents? A devil. Kwani wanatoa watoto kafara? Hapo kuna kitu. So sad Njoro Girls. Head teacher ni wa church gani? Woi, hii ni uchungu haki. Huyu ni kafara anatoa watoto, devil worshipper. Mi huwa nashangaa sana, msikie mmoja amekufa alafu watoto wenu wanaendelea kukaa huko. Huyo principal ni muuaji. Boarding school huwa worse than Kamiti prison. Kabla mtoto ashughulikiwe, huwa amekunywa chumvi akafika mwisho. Any sickness, dawa ni moja. Hakuna pahali kifo haiko, but wacha Mungu wangu waende day school.
Huyo principal achunguzwe ama ni kusacrifice. Funga hiyo shule kabla wauawe. Waruke fence kaa mbaya waende home, osi kesi baadaye. Heri shule ikae lakini afya yangu muhimu. Mimi karibu nikufie Njoro Girls we hadi nikatransfer. Huyu ana sacrifice wanafunzi, huyu atolewe mbio. Kwani anakunywa damu, damu, achunguzwe sana huyu principal. Ama huyo principal ako Illuminati. Mtoi wangu sitawahi mpeleka boarding. Why can't school employ qualified health professionals surely? Pole sana kwa familia, huyo principal ni kaa anatoa watu kafara. Check if the girl has her entire organs intact. Nowadays watu ni mashetani huku nje. So guys, what do you think about it? Kindly comment hapo chini.